BMP TV Professional Update.
Habari za mida, ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online popote ulipo, sauti yako ya uhakika ya habari, taarifa na uchambuzi wa matukio makuu kutoka hapa nyumbani na duniani kote. Mimi ni Bila Pengo Ulua na kuletea taarifa kamili kwa muda huu. Tusogee pamoja kwenye habari za leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika platform zetu zote. Andika BMP TV Online utatupata. Na huu ni muktasari wa habari. Rais Félix Tshisekedi aapa kupigana hadi mwisho dhidi ya Wakongomani wanaokwaza maendeleo ya taifa. Kuna hayo na mengineyo, kaa nasi ili kupata taarifa kamili kutoka BMP TV Online. Habari kamili. DRC. Watazamaji wetu popote mlipo, habari kubwa ya leo kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inamhusu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Katika hotuba yake ya hivi karibuni, rais ametangaza kwa msisitizo kwamba atatumia nguvu zake zote kupambana na wale wote, hasa Wakongomani wenzetu ambao kwa vitendo vyao au kwa ushirikiano wa siri wanachelewesha maendeleo ya taifa letu. Kauli hii nzito ya kiongozi wa taifa imetafsiriwa na wachambuzi wa siasa kama ujumbe wa wazi kwa makundi ya watu ambao mara nyingi wanashirikiana na maadui wa Kongo, kushiriki katika ufisadi au kushirikiana na makundi yenye silaha kwa manufaa ya kibinafsi. Rais Tshisekedi alisisitiza kwamba taifa hili halina tena nafasi ya kusimama na kuvumilia mienendo inayokwamisha jitihada za kujenga uchumi imara na kudumisha amani. Kwa mujibu wa rais, changamoto kubwa si tu makundi ya waasi kutoka nje au wenye kusukumwa na mataifa jirani, bali pia ni baadhi ya Wakongomani wanaokubali kutumiwa kama vibaraka, wasaliti wa ndani wanaoweka mbele maslahi ya kibinafsi badala ya mshikamano wa kitaifa. Aliwahakikishia wananchi kwamba serikali yake haitaacha hata mtu mmoja kuendelea kuficha au kusaidia maadui wa taifa. Katika maneno yake makali, Rais Tshisekedi alisema, tutapambana hadi mwisho wa pumzi zetu kwa sababu hatuwezi kukubali nchi hii kubaki nyuma kwa sababu ya wachache wasio na mapenzi mema. Kongo ni mali ya Wakongomani wote na kila mmoja lazima achangie maendeleo yake, sio tu kuikwamisha. Hotuba hii imepokelewa kwa hisia mseto katika maeneo mbalimbali ya taifa. Katika mji wa Kinshasa, wananchi wengi waliunga mkono kauli hiyo, wakisema kwamba rais amegusa ukweli ambao umekuwa siri ya nyuma ya matatizo mengi ya taifa. Wasaliti wa ndani. Mmoja wa wananchi katika eneo la Limete alisikika akisema, tunajua waasi hawangekuwa na nguvu kubwa kama si Wakongomani wenzetu wanaowapa msaada. Ni wakati wa rais kuwa mkali. Katika mashariki mwa Kongo ambako mapigano bado yanaendelea, kauli hii imetafsiriwa kama ishara ya mshikamano mpya. Wananchi wa maeneo ya Kivu, Ituri na Maniema wameeleza kwamba rais anaonyesha dhamira ya kweli ya kulinda raia wa kawaida ambao kwa miaka mingi wamekuwa wakihangaika kutokana na usaliti wa baadhi ya viongozi wa ndani. Viongozi wa kijamii na wa kidini pia wameunga mkono ujumbe huu, wakihimiza kwamba sasa ni wakati wa kuweka mshikamano wa kitaifa. Askofu mmoja kutoka Bukavu alisema, ukweli ni kwamba adui mkubwa wa Kongo mara nyingi ni Mkongomani anajipendekeza kwa wageni. Ikiwa rais ameamua kukomesha hilo, basi tumuunge mkono kwa maombi na mshikamano.
Kwa upande wa kijeshi, wakuu wa majeshi wametangaza kuwa operesheni za mashinani zitazidi kuimarishwa ili kuhakikisha kuwa wasaliti na washirikina wa makundi yenye silaha wanashughulikiwa ipasavyo. Wamewaonya raia kwamba yote atakayeendelea kushirikiana na maadui, hata kama ni kwa siri, atakamatwa na kufikishwa mbele ya sheria. Wataalamu wa masuala ya siasa wanasema kuwa kauli hii ya Rais Tshisekedi ni ya kimkakati pia, hasa wakati taifa linapojitahidi kurejesha heshima yake kimataifa kwa kuonyesha kuwa tatizo la Kongo si tu waasi wa nje bali pia wasaliti wa ndani. Rais anatuma ujumbe kwamba vita ya taifa hili ni vita ya mshikamano, vita ya kutokomeza usaliti na vita ya kujenga mustakabali wa kizazi kipya. Aidha, wachambuzi wanakumbusha historia ya Kongo kwamba kila mara taifa limekuwa likiteleza pale ambapo baadhi ya viongozi na raia wanashirikiana na wageni waliokuwa na ajenda za kivamizi. Kutoka enzi za ukoloni hadi katika migogoro ya baada ya uhuru, tatizo kubwa limekuwa ni Wakongomani waliokubali kugeuka vyombo vya kudhoofisha taifa. Sasa kwa hotuba hii, Rais Tshisekedi anataka kuandika ukurasa mpya wa historia, ukurasa wa kutokomeza usaliti. Kwa wananchi wa kawaida, ujumbe ni wazi: kila mmoja anao wajibu wa kuchagua upande wa taifa. Ni wakati wa kuungana na serikali, kuunga mkono juhudi za amani na maendeleo, na kukataa kutumiwa kama chombo cha maadui wa Kongo. Ni dhahiri kuwa hotuba ya Rais Félix Tshisekedi inaleta ujumbe mzito wa kizalendo, ni wito wa mshikamano, ni tangazo la kupambana na usaliti na ni ahadi ya kutokuwa na huruma kwa yeyote atakayekwaza mustakabali wa taifa la Kongo. Ipo katika njia ya mageuzi, na kama alivyoahidi rais, tutashinda vita hii kwa sababu ni vita ya haki. Mungu ibariki Kongo, umoja na mshikamano udumu milele. Na hivyo ndivyo tunafunga ukurasa wa habari kwa muda huu. Asante kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu hapa BMP TV Online. Endelea kuwa nasi kwa vipindi vingine vinavyofuata, na usisahau kutufuatilia kupitia majukwaa yetu yote ya kidijitali. Kwa niaba ya timu nzima ya utayarishaji, ni mimi Bila Pengo Ulua nikikutakia usiku mwema na wakati mwema popote ulipo.
BMP TV Professional Update.